Naiomba serikali mie jamani, itutizame kwa macho ya huruma, na hapa ilipofikia hawa China tena bora wasimamiwe, wasiachiwe kabisa. Kama ndo wanafanya, wasimamiwe. Tumechoka wananchi, tuoneni huruma.
Wakizungumza na ZCTV habari katika eneo la Kilimani Mashariki lililopata athari ya nyumba kuanguka kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, baadhi ya wananchi hao wamesema wakati umefika kwa serikali kuingilia kati kuokoa maisha yao. Ubwa Simaiubwa, mkazi wa eneo hilo, amesema sababu kubwa ya kutokea athari hiyo ni ujenzi wa mtaro kujazwa taka badala ya mchanga au kifusi, jambo lilopelekea mtaro kudidimia na kutokea athari ya nyumba kuanguka na nyingine kuwa katika hatari ya kuanguka.
Chachu yake kipindi ulipojengwa huu msingi, mchanga mwingi mno ulikuwa kiuuza. Matokeo yake shimo lilikuwa makubwa, wakaanza kufukia taka. Hizi taka zilikuwa zikiletwa, ndiyo ilikuwa zikitiwa, alafu wanafukia. Sasa taka yoyote inaoza, inapooza na kwamba lazima kutadidimia. Hii ndo athari kubwa iliyotokea sasa hivi, kwa sababu huu msingi hata miaka 5 haujafika. Kwa nini itokee athari hii? Imekatika nyumba pamoja na msingi wote uliokuwa tuliotegemea umekatika. Kwa hiyo maji sasa hivi hayendi wala hayarudi, na nyumba zinaweza zikaathirika si chini ya 5.
Naye Bi Mtoro, ambaye nyumba yake ipo karibu na mtaro huo, ameieleza ZCTV kuwa hajui cha kufanya kutokana na shimo lililotokea karibu na nyumba yake na kuiomba serikali kuchukua hatua za haraka kuwasaidia.
Kwangu mie hali tete, kwa sababu nimekaa, nilikuwa ndani, ile mvua inanyesha, kutoka nje naona ile msingi wa zamani, huu msingi wa zamani kalbi lile kama lilokatika, liloachana hivi, ndio maji yale yanatoka hivi yanakuja juu. Mimi nikienda zangu dukani narudi, ndo hali nikaona imezidi kwa tete. Sasa serikali naomba swala hili walifuatilie kun fayakuni. Gari sijalipata hata moja kuanzia sasa hivi. Hivi viongozi, serikali wote watizame kwa jicho la huruma kuanzia hivi sasa hivi.
Kwa upande wake, naibu sheha wa shehia ya Mwembe Madema, Zena Yakuti Shabani, ameshauri wakandarasi wanaojenga mtaro huo kusimamiwa ili kukamilisha ujenzi wa mtaro huo na kuwaomba wananchi kuwa na subira.
Sasa hivi imefikia mpaka ule mtaro wa zamani, mvua ambayo ni ndogo kabisa imenyesha hii leo, hatukuitegemea kabisa, ndio ilokuja ambayo imekuja na kuweza kufukua huo mtaro wa zamani. Yaani makalbi yote yamekatika, maji yamekuja juu, kwani hayaendi tena, yamebakia kurudi majumbani. Hatima yake imeanza kumung'unyuka nyumba ile ambayo nilikuwa nikikaa mimi zamani imeanguka yote hadi chini. Nyumba hii ya jirani yangu ambayo inanipa hifadhi nikitoka kule kwenye maji kuja huku, nayo pia imeanguka chini, yani inalegalega. Mimi wananchi wangu naomba tustahamili, tustahamili kwa sababu serikali yetu ndio hiyo itatuangalia na itasimamia. Kwa hiyo yakimalizika haya mambo, nadhani hizi shida zote zitaondoka. Kwa hiyo tutulie wananchi, tusipanic.
Athari ya kuanguka nyumba katika eneo la Kilimani Mashariki imetajwa kutokana na ujenzi wa mtaro kupitisha maji ya mvua kutoka katika mitaro ya mitaa mbalimbali inayokutana eneo la Kilimani Mashariki kwa ajili ya kupelekwa baharini, kuchelewa kukamilika kusababisha maji kujaa katika nyumba za watu. Jacobo Joseph, ZCTV.